Sio mimi. Sio mimi.
Ah, hivi unapenda unavyoniona natarabika mimi, changu kidonda chazidi kunichochotaga mwilini, mwenzi unakonda na nakupenda sa, kwa nini uniamini? Wivu ugonjwa umenishika, we ni asiri maskini yani kisa umekosa jamvi unaigairisha hitima, yani kidonda na kita chumvi ukindanganya ntapona. Hivi uoni unapata dhambi unavyoniumiza mtima, mikibatari unanitotambi, umuhimu sina tena yana nasi unajua nasijazoea.
Wewe. Vipi mboi unajilizaliza? Kuna msiba hapa?
Blaza, umeniulia mwanangu.
Mtoto wako? Yupi?
Blaza, umempiga Mazoea, mimba yake imetoka, yupo hospitalini hapo sasa hivi.
Kondo mwana mdogo wangu umekaza kwa hapo duli sela uni kabisa, unawaza kuhusu mimba.
Ehe, wewe nani? Na kwa nini unamuulizia Mazoea?
Danifa, huyu ndo yule Ashi mchumba wake Mazoea.
Sasa kama wewe mchumba wake Mazoea, kwa nini umekuja hapa na unaishi mwanamke wako huko nyumbani kwenu?
Mimi sina mwanamke ambaye anaishi naye, ndo nakusikia wewe.
Lakini mimi mchizi ameniambia unaishi na mwanamke wako. Sasa nashangaa umekuja hapa kufanya nini?
Sasa dada yangu wewe mchizi hujamzoea tu.
Alafu Ahmed kaniambia anakuja hapa, nashangaa mpaka sasa hivi hata afiki.
Of course alitaka kuja na mimi lakini akapata dharura, kwa hiyo inabidi aende kwenye dharura yake, mimi nimekuja kumwakilisha.
Mama mkubwa yuko?
Mama mkubwa yupo huko na dokta.
Na Mazoea anaendeleaje mwana?
Yupo kule odini.
Hem, tuende.
Wewe unawaza kuhusu mtoto mwanangu Simeni? We mshamba wa wanawake. We mshamba wa watoto. Maisha yako yenyewe gurudumu mwanangu, maisha yako kaa pale watu wafunue pote watu wale. Wewe bado unawaza kuhusu demu wako. Sikiliza wewe mtoto wa kiume hutaki kulialia. We kaza sela. Mimi nitakutafutia demu leo malaya mkali yani. Nakuletea zako hapa geto unaishi naye kibaharia.
Blaza, mimi nitafanyaje? Mazoea mimi nampenda.
Sikiliza sela. Achana na habari za Mazoea. Yaani Mazoea wewe mtupe bichi. Mimi hata kama nikifanya mazingira yake akipona akitoka hospitalini baridi bai yodo naishi naye na kimimba kinarudi tena. Yaani kiafsa kabisa. Sasa unakaa hapa mtu wa kiume unakaa unawazawaza unalialia, nitakupa mbao, nitakuumiza.
Kweli blaza.
Simama juu. Sheria.
Sheria.
Aye.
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 Sasa wewe mtu wa kiume unakaa unawazawaza nini? Wewe itikeli, sheria, adabu kama kweba. Unakaa una jamba jamba mashuzi utapigwa bomu utakufa hapa. Mshamba, mimi niko zangu ndani kata goli hapa. Fungua mlango. Mpaka upigwe mbao ufe.
मैंने तुमसे प्यार किया, सच्चे दिल से भरोसा किया, लेकिन आज तुम छोड़ गया। Kila wakati nakukumbuka,
Nikiamua langu nani atazuia? Sikufichi shoga. Amina mjusi, yani umenishtua shoga yangu hatari. Yani ulivyonigusa nikajua kama mjusi kanidandia.
Hey, choti choti mwenyewe voluko umenishtua. Vipi lakini?
Wewe acha tu, nimevurugwa hapa hatari.
Nini tena? Maanake mimi mwenyewe hapa nimekuja na kwangu. Ila ngoja kwanza nikusikilize yeye, alafu mengine aendelee. Shida nini?
Ongea lako, langu mimi la kifamilia hata alikuhusu.
Okay, all in all. Shoga yangu kumbe Mazoea alikuwa na mimba.
We, niambie koma.
Kwa maana ukoo wako. Ila sasa ninavyosikia mimba imetoka. Yaani hapa nyewe tunavyozungumza hapa yuko hospitali ya kata kalazwa.
We, kwa hiyo tunaenda lini kumuona?
Ninavyosikia sasa anaweza karuhusiwa leo au kesho. Ila mimi natusubiri kwanza atoke, alafu ndo tukamwangalizie nyumbani kwao. Au wewe unaonaje?
Wewe, hivi umesahau mdomo wa mazoea eh? Hivi tuache kuenda kumuona hospitali tumsubiri arudi nyumbani, unaamua kuchambwa.
Babu we, tutajifanya kama hatujui. Kwani alikupigia?
We naye, yaani akili zako kama za kuku. Sasa ningekuwa najua ningekuuliza.
Kwa mimi akili zangu za kuku, si ndio?
Wewe jiona mzima, haya andamana.
Perfect Mix.
Ujana, ujana maji ya moto, usiombe ukipenda ulompenda kupendi, haswa ukizama kweli changamoto haziishi sababu kutoa moyo kwa kamoto. Hivi haya ya mapenzi mi sijui yanaka kitu gani? Kuna muda ni ushenzi, ila ndo yanaleta amani. Nyi mnayaelewa mapenzi, mi sijui yana asiri gani. Naweza ukasema huyawezi, kuficha hisia ndo haiwezekani. Sio mimi. Sio mimi. Sio, sio mimi. Sio mimi. Zilikuwa ni hasira wala sikumaanisha. Likukote baya we lolote. Si binadamu kuna purukushani za kimaisha. Ubaya haulipi kwa ubaya, ila ndo maisha. Maneno yanauma na moyo unaweza ukaathirika. Tena yanauma hasa pale mtu akikutisha, we unaumia ndani kwa ndani.
Shikamoo mkubwa.
Marahaba. Pole mwanangu. Ndo ukubwa huo mama.
Za hapa mama mkubwa.
Salama.
Wewe sasa mbona umekaa? Hem, kalete mkeka ndani.
Na ukiingia mwandani usisahau kuja na sufuria. Uje kumkorogea mwenzio uje hapa apashe tumbo moto.
Jamani, mimi nimechoka. Nitumeni vitu viishe. Sio mara naenda naingia humo ndani narudi, naenda narudi. Mwenyewe mgonjwa hapa nilipo.
Aya, unapoingia ndani ingia na huo mfuko ndani.
Jamani, mimi namsemea wadhuha, mwingine anasema washamsi. Nimesema nitumeni vitu moja kwa moja niende nimalize.
Umesahau wadhuha wa laili za saja, shenzi mkubwa. Kwenda huko ukaleta hiyo sufuria hapa. Kuwa kana nusarufu mbaya. Usiambiwe wewe nani? Usitumwe wewe nani? Umechoka sungekaa nani huko? Ungelazwa huko. Tugeuli kama kitu gani? Leta huo mkeka hapa. Usitumwe wewe nani? Linatumwa jini lisionekana. Wewe unaonekana tu tukuogope kukutuma wewe. Ona sasa ulivyokuwa na roho mbaya. Yaani umetumwa mkeka ulikuwa hutaki, mara hii umeweka makalio yako hapo chini. Aya, na hiyo sufuria nilokutuma iko wapi?
Bibonge, mimi yani hapa hata siendi kuchukua sufuria, nisitaki kukuongopea. Nimechoka kama nini.
Kwani wewe si unyamaze na umsikize mtu mzima anaongea? Ah.
Mimi kwanza jamani nataka kuuliza hili swali.
Kuna uhusiano gani kati ya roho mbaya na mtu mwembamba? Yaani hichi kijitu chembamba kina roho mbaya kama mwili wake. Wewe una roho mbaya wewe? Unashindwa kumkilimu hata mwenzio katika hali hii aliyokuwa nayo.
Hako nyamaze, mimi najijua sije nikatia comment hapo nikachambwa.
Na bora unavyonyamaza.
Kwani wewe si watu? Mama mkubwa si anakuongelesha, lakini ungemsikiliza kwanza.
Wewe tena mama marehemu eh? Hapo ulipo ushapona. Kwani hujamsikia mamako mkubwa alivyosema mimi nina roho mbaya sufuria ataenda kuchukua yeye? Akafuata sufuria haya udugu hazina yenu. Haya Bibonge kafate tena mwema wewe.
Mstimu wewe. Wewe mbona maneno ya kishujaa mshenzi wewe? Kwanza lo jina la Bibonge ukome wewe. Tena usinifukunyue nakwambia. Wewe hujui kama umeshindwa kuniita mimi mama, niite hata siawezi mbwa wewe. Na nisimeshakwambia nenda kuchukua mwenyewe sufuria. Mimi ndo nilokuambia tena.
Lakini mama mkubwa, wewe uliniita mimi siku ile sikujua hapa. Nikakwambia hilo jina silitaki. Ukasema utaniita mpaka unakufa. Muite Bibonge mpaka unakufa.
Unazoza.
Ah. Kwa hiyo umeungana eh? Wewe naona ukuuguza wewe kusha kushinda mwanaalamu wewe. Unaungana na wadogo zako wasio na akili huyu. Eh? Yaani mshakuwa pipa na mfuniko. Usinitafute. Kama umeshindwa na wewe kubaki hapa, ondoka nyumbani kwako. Sitaki unitibue.
Hey. Tembea uone jamani. Anamfukuza mwenye nyumba nyie.
Mwenye nyumba kawakobe wewe au konokono?
Utajua mwenyewe.
Utajua wewe unaisema mwenye nyumba, una nani wewe? Una kadi yake wewe ya kumjua lini kazaliwa kaijenga nyumba hii. Wewe tena usinitafute nitoe siri ambazo usijui mbwa wewe.
Mkubwa, msifike huko, tulikuwa tunataniana tu hapa.
Lione kwanza.
Bibonge nini?
Jicho kaa gongole.
Utajua mwenyewe. Aya, nipigeni basi mniue mlisio nyumba.
Kwa nyumba gani?
Hiyo hiyo lomtoa mamako mkubwa ndani kamleta hapa Bibonge, uvivu tu wa kulima. Unafikiri kijijini pazuri?
Sasa mimi nilime kwani nimezana na jembe mikononi mimi natoka shamba la mama yangu.
Bwana hebu nenda huko mnene.
Wewe una nyali sio? Ndio nini sasa kwenye nyali sasa wakati mimi nakuuliza kwa usalama? Ah, baridi tuachane na hayo. Salamu zangu umezipata?
Huo ujumbe wa kutoka mlimani au hekaluni?
Ah? Unajibu hivyo sio? Kwa siku hizi wamekuwa wanajibu unavyotaka wewe. Wewe sikiliza, wewe mpaka nikuchane wa mdomo wako siku moja ukae huko au sio bwana, ndio utapata majibu mazuri ya kunijibu mimi kutokana na vipi? Siku hizi umenizoea, unajibu unavyotaka wewe umekuwa au sio? Au kutokana na kwa sababu nakupenda unajibu unavyotaka wewe au sio? Unachukulia poa, eh? Eh.
Unataka kusemaje sasa?
Kachumwa zuna. Hii. Kwa siku hizi mwana nguo umekuwa msela, yani mchizi boti nini ile? Chula kishantu unatembea na mapanga au sio? Au ndo mabangi na maskanka na kuchanganya akili ya demu?
Aya, sogea sasa uniue.
Ha?
Nyinyi si mnajifanya wauni, mnajifanya nyie magwantamani, machizi au mtaa au vipi? Aya, sogea sasa unipige. Mimi nataka unipige, uniue unavyotaka kufanya, hebu fanya. Sasa hii namba nyingine. Waambie na mashoga shoga zako hii namba nyingine. Mimi nina cheti cha Mirembe mwenzio, hata nikikukata sasa hivi na kuweka pale na sifungwi. Usijifunzie uhuni kutoka kwangu kabisa. Sawa mwenga. Mimi mwenzako nimevurugwa, mimi chizi.
Wewe, mimi sio mwenga wewe. Unaita mwenga vipi sasa? Wewe sikiliza, usinitishe na panga lako. Naweza kukutibua sasa hivi nikakuua hapa na panga lako mkononi. Mimi najifunza uni kwako, mimi najifunza uni kwako mimi. Mimi najifunza uni kwako. Wewe, mimi kituristi kitambo mimi uni shavuruga. Wewe unasemaje wewe?
Oya, sikia ngombe kitu kimoja. Mimi mwenzako usinitishie nyau. Yaani oya usinitishie nyau kabisa mshikaji wangu, usinitishie nyau. Mimi mgonjwa wa akili mwenzio. Yaani nakufanya chochote na sifungwi na hakuna anayenifanya chochote. Nitakuchana huo mdomo wako. Mimi nimevurugwa mwenzio. Na ukinizuru unafungwa wewe unajua. Yaani usinitishe kabisa oya, nitakuchana na mapanga mimi. Na hizo habari zako za kunitumia tumia watu, oya omboi ukome. Narudia tena ukome. Kama umekosa wanawake jiji hili la kuwafanya unavyotaka kuwafanya, shabikia povu.
Wewe. Da. O mtoto siku hizi huyu anapagawa. Huyu mtoto ananipiga mimi panga namna hii. Ah, huyu anapagawa, huyu siku hizi anakuwa zombie, anakuwa vampire. Kama leo kanipiga panga, kesho mimi atakuja kunitafuna huyu magetoni. Sema sio mbaya, kutokana na akili yake anaweza kutengamaa sasa hivi anakuwa. Acha amalize mchezo wake kitoto, lakini dakika za mwisho huyu mtoto anataka kwanza nimteke au sio bwana, nikimteka au sio bwana. Sasa ili aniheshimu au sio? Lazima nitumie akili kubwa sana ili aniheshimu kutokana na nini?
Dharau. Yaani mimi msela kabisa mchizi boti na mtongoza ile dakika za mwisho nyamba mimi nitumie sabuni. Nitumie sabuni mabuti, nitumie sabuni. Ah, skanga kabisa msela. Ah, so kweli. So kweli. Ah.
Wewe niangalia sana Bibonge.
Wewe vipi wewe? Kwa nini umemtuma nzi au? Haya, na hiyo miviatu saizi safari ya wapi hiyo? Mama marehemu usiotulia kilemba cheusi chenyewe huna. Wapi hiyo saizi?
Mamkubwa. Unaanza mwenyewe, tukikujibu unasema tumekudharau. Mimi sitaki maneno maneno na wewe.
He? Sasa mimi kosa langu hapo lipi? Kukuuliza unaenda wapi? Ni watoto nyinyi. Adabu za wapi hizo? Mbona mnapenda kunifanya mimi kama nguo zenu za ndani?
Bwana ichukua time. Hey, jamani si watu. Mbona lakini hivyo wewe? Haya na mapanga sasa hizi kulikoni?
Afu demu wake mchizi lazima ani uchambe umbea, yani lazima uongeongee vya kuongea. Kwani wewe huwezi kunyamaza kimya? Oya wewe, aya endelea sasa kuchamba umbea. Hebu nipishe kwanza.
Si watu. Panga hiyo. Mamkubwa. Unamwona si watu?
Wewe nifanyeje sasa? Sasa nifanyeje na hilo panga lake? Una na kichani?
Angalia sije ndaeka ili.
Na dawa zake mnahakikisha kweli anakunywa?
Hapo. Haya we, mamkubwa nilisahau. Umenikumbusha. Yaani sasa hivi takriban kama sio miezi 8, 9 hajatumia dawa zake na ndio maana anakuwa hivyo, anaweuka kidogo.
Sasa hilo ndo kosa lenu. Na ukishaona hivi ujue ndo anaanza taratibu hivi. Mwisho wa siku akija kuua mtu huyu hana makosa.
We mamkubwa, kwani usi watu mama alienda kumwomba kwenye mizimu? Maana kila magonjwa na yeye, sijui uchizi, sijui utaila, umento, na nishasahau kabisa kama ni chizi.
Huyo hana uchizi wa aina yoyote. Hiyo unaiona ni homa tu na ni ya muda. Hiyo hali inaweza kapotea saa yoyote.
Wewe mamkubwa wewe. Mtu ana vyeti kabisa, anauma gani kama sio utaila huo? Na anafanya makusudi kabisa, anajua sasa hivi nina vyeti. Ukinigusa akuue, akuchinje, akumalize.
Mlomo. Oho, na akitoka hapo sitaki kuniletea kesi. Unajua kabisa akiwa katika hiyo hapendi makelele.
Mie kwa helini, mtauana sijui, mtachinjana, mtakatana mapanga. Mie huyo.
Nenda tena katafute lingine, maana hilo unaliona dogo lututafutia sisi. Weka shindana na ulipotoka mwanangu.
Perfect Mix.
Sio, sio mimi. Sio mimi. Zilikuwa ni hasira wala sikumaanisha. Likukote baya we lolote.